Mwanaume. Ni kweli kabisa kuwa mtoto wa jinsia ya kiume amepuuzwa, hivyo basi inapelekea kudharauliwa kwake. Upende usipende, utasikia ikisemwa kuwa all men are dogs even if the man is loyal and faithful, ambavyo sivyo kwa mwanamke. In some countries, a man will be rejected by the lady's family because of poverty, tribe, family background kati ya mengine, ambavyo sivyo kwa mwanamke. Na kama ni hivyo basi, ni asilimia kidogo sana. Wanaume wamesahauliwa. Hivi tunaelekea wapi jamani? Jaribu kutafakari. Hivi nini kinaweza tokea tuseme baada ya kama miaka 50 ama 60 ijayo, mwanamke akiendelea kuwa empowered wakati mwanaume hazingatiwi maslahi yake? Hivi mwanaume ata exist kweli? Ya? Mwanaume ata exist kweli? Ni kweli kabisa mwanaume hatakuwa na sauti. Hadi imefikia mahali some ladies wanadai they can do without men. Reason being, wanajiona wapo juu ya wanaume. Ni kweli kabisa kuwa mwanaume profesa anaweza muoa village girl asiye na elimu yoyote ya shuleni, ila ni vigumu na hata sidhani kama inawezekana. Hata acha profesa, mwanamke aliye tu na diploma kumuoa mwanaume aliyeishia form 4. Inabainika kuwa ni vigumu mwanamke kuoana na mwanaume aliye chini yake, sio tu kwa elimu, hata pia kiasi cha pesa na hali yoyote nyingine ile. Hata kwenye kesi kati ya mwanaume na mwanamke utakuta kuwa mwanaume ni rahisi kushindwa au mara nyingi kushindwa, hata kama mwanamke ndiye mkosa. Mwanamke ataongea sana na atasikilizwa, ambavyo si kama mwanaume ambaye siku zote au mara nyingi yeye husema machache. Ajabu ni kuwa atakayependelea mwanamke na kumuonea mwanaume ni mwanaume bado. Katika swala la mapenzi siku zote mwanaume ataonekana ndiye mwenye makosa. Most rape cases mwanaume ndiye anayepatikana na makosa bila kuzingatia the cause. Labda akashawishiwa na huyo mwanamke, kwa mfano jinsi alivyokuwa amevalia. Hadi wanasiasa wa kiume, wale wanasiasa wa kiume utasikia wakidai eti wakipewa kura wanataka kuempower women. Je, men wanaachiwa nani? Ina maana mwanaume asipige kura ama? Wanaume asipige kura? Mwanaume amekuwa si mtu wa kuthaminiwa tena. Itakuwaje viumbe wengine wanathamini viumbe wenzao waume, nasi binadamu tunaojiona wenye akili kuliko wengine tunakuwa hivi? Hebu nikuulize swali binadamu mwenzangu, hili ni swali kwako, eh? Hivi basi mwanamke anapoendelea kuzingatiwa wakati, ama niseme maslahi yake yanapoendelea kuzingatiwa wakati maslahi ya mwanaume yanapuuzwa, tunatarajia nini? Dunia itajaa maovu na uhuni. Ibilisi shetani atakuwa ameshinda if we don't stop it. Jinsia zote zisapotiwe equally, maana mwanaume sasa hana sauti tena.